Sometimes I have to keep on. My lungs are filled with too.
Anawezaje niacha mimi? Hata ana pesa. Angekuwa hata kuna pesa ingekuwa afadhali.
Haiwezi kuwa imefikia hapa.
Hapa tosha. Sidhani kama utanishika sasa. Anawaza nini?
Mbona ni kama najua kitu?
Pole pole tu mpaka mtasema Nelson yuko wapi.
Karibu mpenzi mtazamaji katika YouTube channel yetu pendwa kabisa The Baddest Media, na leo nimekusogezea moja kati ya kipande makini kabisa cha Selina ambacho ni cha tarehe 22 Mei 2020. Sasa basi, nachokuomba uweze kusubscribe, kulike na kucomment ili kuwa moja kati ya watu ambao mnapata hizi episode on time kabisa. Sasa basi, kipindi cha Selina kilianza pale ambapo tuliishia, na hapa ambapo ndo utakutana na mtaalamu Messina alikuwa akinyatia nyatia kutoka kwenye chumba chake na akielekea katika shughuli zake. Basi wakati ambapo anatoka mle ndani, basi pale mlangoni aliweza kukutana na mtaalamu Selina, ambapo alikuwa akimwambia kwamba basi katika menu ilikuwa tayari, alikuwa akimwambia kwamba lunch iko tayari. Basi kama unavyoona hapo, Messina alisema yeye hayuko tayari kula ndo. Sasa basi katika upande wa pili huku tulimwona mtaalam Nelson, Reed Nelson akiwa mle ndani ambapo alikuwa amejifungia kwenye choo baada ya kutoka kule ambapo alimwagiwa sumu na mtaalamu Messina. Basi alikuwa ametulia mle ndani akijitahidi akitaka kutoka akipigapiga mazoezi pale ili aweze kutoka humo ndani. Ndio kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji. Sasa basi huku ambaye ni Nathan ama yule Cloned Nelson aliweza kuja kwenye chumba cha hiki ambacho kiko karibu kabisa na hapo ambapo alipo mtaalamu Nelson. Aliweza kwenda moja kwa moja akasema kwamba nataka nionane na Nelson sasa hivi, lakini Messina aliweza kumtuliza kama unavyoona hapo, akamwambia achana naye, twende tukapange mikakati mingine, hii ya huyu Nelson achana nayo kabisa. Ya ndo ilikuwa ipo mpenzi mtazamaji. Basi humu ambapo alikuwemo huyu mtaalamu Nelson ama Roy Nelson alikuwa akitafuta njia ya kuweza kutoka ili aweze kuondoka kabisa, maana mambo ni magumu, mambo ni hatari kiasi kwamba sasa mambo ni hatari. Lakini pindi ambapo wanaongea basi hayo maneno alikuwa akiwasikiliza mle ndani kama unavyoona hapo walikuwa wakiambizana kwamba twende tukafanye mikakati mbalimbali ambayo itatusaidia kuweza kupata hii mali ambayo tumeiplan. Sasa basi katika humo ndani yule Nelson alikuwa akijitahidi sana na yeye alikuwa akifanya mikakati yote ili aweze kutoka na aweze kusepa kabisa, maana hali sio shwari. Katika upande mwingine huku mtaalam Selina aliweza kufikiria mbali sana juu ya mambo ambayo yametokea. Mpenzi wake hana uhakika kwamba yule anayeishi naye ni really Nelson ama vipi. Ashaanza kuwa na wasiwasi kiasi kwamba sasa anashaanza kuwa na shauku kubwa sana. Yeah, kama unavyoona hapo basi mtaalam Nelson aliweza kuchomoka mle kwenye kile chumba ambacho alikuwa amefungiwa, basi akatoka na akaelekea kusikojulikana. Aliweza kutembea umbali mrefu sana kiasi kwamba alichoka, alichoka, akachoka, akachakaa kiasi kwamba yani ilikuwa ni bonge la tatizo, bonge la kituko. Mpenzi mtazamaji, aliweza kufika sehemu ambapo kwenye mti aliweza kutulia pale. Njozi pamoja na fikra mbalimbali zilimpeleka kabisa, akaanza kumkumbuka baby mama wake ambaye ni Nelson, ambaye ni Selina. Kama unavyoona hapo hisia zake zikiwa zinamvuta kabisa, sauti anaisikia ya mtaalam Selina. Basi kama unavyoona hapo, basi aliweza kulala hapo akatulia, lakini kuna mtu aliweza kumchukua. Huyo mtu ni nani? Mpenzi mtazamaji, katika upande mwingine huku tulimkutana na huyu Nelson pamoja na Messina. Huyu ni Cloned Nelson, na hapo sasa walikuwa wakifurahi juu ya mambo ambayo wanazidi kuyafanya na yanazidi kufanikiwa kiasi kwamba kila mmoja anazidi kufurahia. Lakini hapo sasa tunamuona mtaalam Messina akimwambia Cloned Nelson ama Nathan kwamba inatakiwa tumtafute huyu Nelson, maana atakuja kuleta mambo mabaya sana. Kwa hiyo jambo ambalo alilifanya ni kumtafuta. Sasa basi huku katika upande mwingine Selina alikuwa akiota kwamba Nelson yuko sehemu fulani hivi.
Hasa hiki kitu cha kuota basi kilikuwa kinaashiria kwamba kama rili fulani hivi ambayo inaweza kutokea pale mbele. Kama unavyoona hapo, basi aliweza kuota kwamba Nelson amekabwa koo kiasi kwamba kuna mtu anataka kumuua. Ni hatari kweli. Basi baada ya hapo aliweza kujidamka kama unavyoona hapo, alijidamka na akaanza kufikiria sana mambo mengi ndani ya chumba chake kwamba anaweza kufanya nini ili kusababisha hii kitu inaisha. Lakini aliweza kusema kwamba basi itabidi nimtafute, maana kuna vile viwiliwili vilimtokea na kuanza kumshauri kwamba inatakiwa asiwe muoga, apambane kwa njia yoyote ili aweze kumpata mpenzi wake, la sivyo ataweza kumpoteza. Mpenzi mtazamaji, basi Selina hakuogopa, aliweza kuamua na akaweza kuondoka kwenda kumtafuta Nelson. Lakini pindi anaondoka, basi aliweza kufika, wakati anatoka mle ndani aliweza kukuta watu wako kwenye meza wakipiga mambo ya megenyu megenyu fulani hivi ambazo ni amazing kabisa. Aliweza kuwakuta kina Nelson ama Clonde Nelson pamoja na wengine wengine wakiweza kupiga menyu. Waliweza kumkaribisha, lakini alikuwa akifikiria sana, hawa mbona wanafurahi sana ama wamemuua Nelson wangu? Hayo ndo mawazo ambayo alikuwa akiyafikiria mtaalamu Selina wakati akiingia pale. Lakini Nelson aliweza kujiuliza sana, kwa nini huyu anafikiria sana? Ningekuwa na uwezo wa kutambua fikra za watu basi ningefurahi sana. Ya, kama unavyoona hivyo. Basi mpenzi mtazamaji, katika upande mwingine huko sasa ambako kuna yule mtu ambaye alimuokoa Nelson kutokana na kula ambako alienda kuanguka. Alienda kuanguka sehemu ambayo ni maporini. Kuna huyu mtu fulani hivi aliweza kumchukua mtu fulani, na yeye ana vituko, ana panga kubwa sana hapa, ambalo hilo panga, mpenzi mtazamaji, linaashiria kama dalili ya mauaji fulani hivi. Basi aliweza kujidamka mtaalamu Nelson na akaweza kushangaa mazingira ambapo alipo, kiasi kwamba aliweza kushindwa kuvumilia na akaanza basi kuuliza niko sehemu gani hapa. Lakini huyu mtu, mpenzi mtazamaji, aliweza kumsaidia. Aliweza kumsaidia nini? Aliweza kuchukua menyu, chakula kizuri kabisa ambacho aliweza kumletea na akaanza kula, mpenzi mtazamaji. Sasa basi baada ya hapo mtaalamu Selina basi maana yake lengo lake ni kumtafuta Nelson. Aliweza kutoka nje. Baada ya kutoka nje basi kabla hajaanza kumtafuta aliweza kukutana na Jacqueline. Jacqueline naye akilalamika sana hapa, akipiga yowe hapa na pale, maana inasadikika kwamba sasa Ami ashaanza kudata na penzi la Zahabu kiasi kwamba ashaanza kumkata kivile, lakini Selina alimwambia nitampigia Ami na nitamweleza hali halisi ilivyo. Mpenzi mtazamaji, katika upande mwingine huku tuliona Nelson no Biko akipokea simu ya Selina, walikuwa wakiongea mambo kidogo, lakini hiyo simu ilikuwa dedicated kwa Mangi, lakini haikumfikia, na hili likawa ni wazo jingine kwamba kwa nini huyu hajapokea simu na amepokea Biko. Mpenzi mtazamaji, hilo tuachane nalo, twende huko ambako Nelson alikuwa ameokolewa na huyu jamaa ambapo alikuwa amemletea msosi kwa ajili ya kula. Ndio kama unavyoona hapo jamaa amemletea menyu, lakini Nelson alikuwa na njaa kubwa sana kiasi kwamba alishindwa kujizuia, basi akaweza kupiga menyu kama yote hivi. Aliweza kula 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 mpaka tumbo likashiba kabisa. Sasa basi huyu mtu aliweza kusikia ama aliweza kupata ujumbe kwenye simu yake, na huu ujumbe basi hatujui umetokea wapi, mpenzi mtazamaji. Huu ujumbe alipofungua ilikuwa ni picha ya Nelson ama yule Claude Nelson, maana yake si wanafanana. Basi ile picha ilitumwa kwa huyu mtu akaambiwa quick job, quick job. Sasa hii quick job vipi? Quick job basi yani ilikuwa ni kama hela ambayo anapewa huyu jamaa kwa ajili ya kumuua Nelson. Kama unavyoona hapo alikuwa amepewa kama takriban 1 million kumuua huyo jamaa. Manake anatakiwa afanye faster faster ili aweze kumuua ili ajipatie kiasi cha hiyo hela. Mpenzi mtazamaji, jamaa moyo ulishangaa sana, moyo ulistuka kiasi kwamba sasa na yeye alivyokaa amekaa kipesa pesa. Basi baada ya hapo tunaona jamaa aliweza kuinuka pole pole akasepa. Je, atamuua ama vipi? Kipindi cha Selina basi kiliweza kuishia pale ambapo tulimuona huyo jamaa Akichukua hiyo simu na kuweza kuondoka moja kwa moja kwa sababu ameshapewa mchongo, basi tusikilizie, labda atafanyia kazi ama vipi.